Leseni za biashara kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara inadumu kwa miezi 12, manake ni mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja unatakiwa kuhuisha hii leseni. Kwa hiyo kila mwaka unahuisha kwa kulipia ada, na kama kuna vigezo, kwa sababu kuna leseni nyingine ambazo zinadhibitiwa na mamlaka nyingine, nao wanatoa vibali vya kila mwaka. Kwa hiyo utahitaji kuwasilisha kwamba kwa mwaka huu umekidhi vigezo, unaendelea na hiyo biashara. Kwa hiyo kila mwaka unafanya renew ya leseni, unapewa leseni ambayo inadumu kwa miezi 12. Na kwa mujibu wa sheria ni siku 21 toka ku expire kwa leseni ambayo imeisha unaweza kurenew. Baada ya hapo kuna adhabu ambayo imetolewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara waweze kuhuisha leseni zao kwa wakati ili kukwepa adhabu ambazo zitaongezea gharama za biashara. Kama mteja yeye anaona anataka kuomba leseni zaidi ya mwaka mmoja, anaweza akaomba kwa vipindi vitatu mfululizo. Manake ana uwezo wa kuomba leseni ya miaka 3 mfululizo. Sheria imempa hiyo nafasi. Kwa hiyo baada ya miaka hiyo mitatu atakuja tena, pengine atahuisha kwa miaka mingine mitatu. Na hii inazingatia ukitoa muda mrefu sana inawezekana kukawa kuna mabadiliko mbalimbali ya kisheria, ya kibiashara na nini ambayo anaweza akajitokeza. Kipindi cha miaka 3 ilikadiriwa kwamba inawezekana kusiwe na mabadiliko makubwa, lakini ukitoa muda mrefu zaidi kunaweza kuwa na mabadiliko yakashindwa kuonekana kwenye hiyo leseni ambayo umeshaipata. Leseni ikishatoka imetolewa kisheria. Kwa hiyo wewe ambao ulishalipia miaka 3 na leseni ya miaka 3, itakuwa leseni yako ni hai kwa kipindi chote cha miaka 3. Kwa hiyo mabadiliko yale ambayo yamejitokeza utakuja kukutana nayo wakati unahuisha leseni yako.